One SK News.
Uwepo wa vyakula katika maeneo yetu sio sababu ya kwamba hakuna tatizo la lishe. Kumbe hata aina ya vyakula na upatikanaji wake nayo inaweza ikawa ni changamoto, japokuwa tunazalisha kwa ajili ya taifa. Hivyo basi, hayo yote yakapelekea umuhimu wa mafunzo haya ambayo champion wake ni wasimamizi wakuu ni Wizara ya Kilimo, kwa sababu jambo hili kwa lugha ya wenzetu wanaita cross cutting au jambo la mtambuka, lakini likiwa limeshikiwa na bendera na Wizara ya Kilimo kwa kuwa ndio yenye dhamana ya uzalishaji wa chakula. Lakini pili, ni uwepo wa taasisi ambazo si za kiserikali ambazo kazi yake ni kutekeleza malengo ya serikali yaliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kusupport effort za serikali katika kupambana na mambo mbalimbali ikiwemo swala la lishe. Hivyo tuko mahali sahihi kuendana na hali halisi ya. Na nipongeze ushiriki wa jiji kwa kuwa moja ya majukumu yaliyotolewa kwenye mpango wa lishe wa taifa ni kuona halmashauri zinashiriki vipi zenyewe, zinachangia nini katika kuhakikisha mpango wa lishe kwa taifa inafikiwa, kupunguza udumavu na kuboresha hali ya lishe unafikiwa kwa wakati. Mara ya mwisho tulipokutana pale katika ukumbi wa jiji, niliona tulitoa mizani ambazo zimekwenda kwenye kila kata ili kuweza kupata vipimio vya urefu, ukondefu na uzito wa watoto, ambao ndio dalili ya kwanza ya kuonyesha mtoto ana udumavu au hapati lishe stahiki. Kwa hiyo effort zile za jiji kwa maana ya kutoa mizani pamoja na vile vipimio na tukio hili la leo ni mambo yanayo tusema yana complement each other. Manake Kiswahili sahihi ni muunganiko wa nguvu katika kuhakikisha tunapambana na suala la lishe. Hivyo hichi ulichoandaa Helvetas kama washiriki, kama wadau wetu wa maendeleo katika jiji la Mbeya, hususan kwenye mpango wa lishe, ni jambo sahihi na zuri na limekuja kwa wakati. Linaunganisha nguvu zile ambazo jiji inafanya kama halmashauri ili tuhakikishe Mbeya yetu inakuwa salama katika mfumo mzima wa upatikanaji na lishe bora. Jambo la pili, nimemsikiliza mwakilishi kutoka Helvetas ameeleza kwa nini tuko hapa. Nadhani hapo ndipo nitakiwa nijikite. Kwa nini tupo hapa? Na ameeleza vizuri tu kuhusiana na malengo yao kama taasisi sio ya kiserikali ni kushirikiana na serikali katika kuboresha mfumo wa chakula. Lakini sio tu kuboresha, lakini pia kutengeneza action plan ambayo sasa tutakuwa tunaisimamia. Na maana kabla ya kutekeleza kile tunachotakiwa kukisimamia, ni lazima tujue, tuufahamu mfumo wa chakula. Mengine mengi tumekuwa tukifanya, lakini hatujui kama ndio yanaitwa mfumo wa chakula. Mfumo au food system, yote ni majina yenye kutoa maana moja, kwamba huu mfumo wa chakula katika jiji wao wameurasimisha sasa. Unarasimishwa katika ngazi ya kitaifa, lakini katika eneo letu la jiji na kuwa wao wapo, basi wamechukua hii kama ni effort ambayo wanaisimamia, na sisi kama serikali tupo tayari muda wote kuwa support, kuwaunga mkono pale wanapohitaji na kutoa ushirikiano unaohitajika, kama ambavyo leo tuko hapa sasa kupokea mafunzo ili tukasimamie na tukatekeleze kile ambacho kinatakiwa katika kuboresha mfumo huu kwa malengo tarajiwa.
Na tunafahamu kwamba Mbeya, jiji la Mbeya linatekeleza mradi wa mifumo ya chakula kwa kushirikiana na jiji la Zurich ambalo liko nchini Switzerland. Kwa hiyo tumekuja kufanya uwezeshaji ili sasa kama jiji la Mbeya liweze kujua nini hasa wanatakiwa kufanya katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza haya masuala ya mifumo ya chakula, lakini pia kutekeleza huu mradi ambao unasimamiwa na shirika la Helvetas. Shirika changamoto nyingi ambazo tumeweza kuziainisha, ikiwa mojawapo ni uzalishaji mdogo lakini na usio na tija. Kuna masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna masuala ya uelewa mdogo wa wananchi kwa ujumla, lakini kuna masuala ya uwekezaji katika hizi kwa maana ya kifedha Katika kilimo na masuala mengine pamoja na masuala ya lishe. Kwa hiyo kwa kupitia hii mifumo ya chakula tunajaribu sasa kuona ni jinsi gani ambavyo sekta mbalimbali zinaweza kushirikiana katika kuboresha hii mifumo, lakini na kufanya tuweze kufikia malengo ya maendeleo ya kidunia, lakini pamoja na malengo yetu ya nchi. Kwa hiyo utaona kwamba sekta mbalimbali zinahusika, mojawapo ni Wizara ya Kilimo, na Wizara ya Kilimo kwenye swala hili ndio inayoratibu, lakini tunashirikiana na sekta kama mifugo, tuna afya, tuna sekta zote ambazo zile zinachangia katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha kutosha na endelevu na katika kuboresha lishe. Kwa hiyo utaona sisi tunaratibu tu, lakini tunashirikisha sekta mbalimbali. Na tumejaribu katika mkutano huu kwa kushirikiana na wadau ambao tulikuwa nao kuona ni kwa jinsi gani serikali imejipanga kuweza kwamba tuweze kufikia haya malengo. Lakini tumeona mambo mengi yameshafanyika, kila sekta ina mikakati mbalimbali, sera zimeboreshwa, lakini hata uwekezaji kwa maana ya kifedha umeboreshwa sana. Nafikiri wananchi ni mashahidi, wameona hata bajeti ya mwaka huu imekuwa ni ya tofauti sana, kwa sababu uwekezaji katika sekta ya kilimo umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo maana yake yale mambo mengi yaliyokuwa yanakwama sasa yatatekelezeka.
Naitwa Judy Sarapian, ni afisa wa mradi wa IC4N kwa maana ya Inclusive Ceties For Nutrition, mradi wa kuboresha lishe katika jiji la Mbeya. Uzinduzi wa mradi ambao ulifanyika mwaka jana mwezi wa 9, tumeanza na utekelezaji wa mradi kwa kushirikiana na jiji la Mbeya, ambapo tuliitisha kikao cha madiwani wote wa kata 36 za jiji la Mbeya kwa ajili ya kufanya advocacy ili waweze kutusaidia na kushirikiana kuhusiana na masuala ya utekelezaji ndani ya jamii hasa hasa kwenye kata zao. Lakini kwa leo, kwa nini tumeamua kuita viongozi ikiwepo halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na madiwani? Kwa sababu wao ndio wasimamizi wakuu wa hizi shughuli za lishe, na tunapoongelea mifumo ya chakula viongozi wanahusika. Wao wakiwa na uelewa mpana juu ya mifumo ya chakula, basi wataweza kuwaongoza hata wale ambao wako chini yao kwa ajili ya utekelezaji ambao unafaa. Na ndio maana tukaona kwanza tuanze na viongozi ili tuwaite, tuelimishane, tupate uelewa pamoja kuhusiana na masuala ya mifumo ya chakula ndani ya nchi, lakini pia specifically kwa ajili ya jiji la Mbeya. Toka tumeanza mradi huu kwa kweli tunashukuru Mungu, mwitikio wa wananchi ni mkubwa. Na sasa baada ya kuwa na kikao na madiwani, basi tulienda ndani ya kata kabisa, kwenye kata 10 zote tumetembelea. Tumekuwa na vikao na kamati za maendeleo za kata ambapo tumewashirikisha watu wote na wote wana mwitikio mkubwa sana, wanatamani kuona mradi unafanikiwa na afya bora zinaimarishwa kwa ajili ya wananchi wa jiji la Mbeya. Lakini sambamba na hilo pia tumeweza kuzunguka kwenye shule takriban 27 ndani ya jiji la Mbeya ambapo tumetoa uhamasishaji kuhusiana na masuala ya lishe, lakini pia na utengenezaji wa bustani za mboga mboga na matunda shuleni na kuhamasisha utolewaji wa chakula shuleni, ikiwa ni pamoja kutoa elimu kwa wazazi ili waweze kuchangia watoto wao wapate chakula shuleni na waweze kujifunza vizuri na kupata matokeo chanya.
Mradi huu wa lishe kwa ujumla wake kwenye upande wetu wa kata ya Itende au kwa ndani ya jiji la Mbeya kwa ujumla wake una faida kuu nyingi ambazo ukianza kuziainisha haziwezi kuelezeka kwa wakati mmoja. Kiujumla ni kwamba tumeupokea vizuri, lakini pia nitatumia fursa hii ya elimu niliyoipata leo kuhakikisha elimu niliyoipata basi hata wale ambao hawakuhudhuria kwenye semina hii elekezi ya nini kifanyike baada ya mafundisho haya, nitajitahidi kwa hali na mali kuwaelimisha wenye viti kwa maana ya ODC, lakini pia kuanzia tarehe 20 mimi kwa ujumla nina ratiba ya kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo nafikiri nitatumia fursa hii sasa kwenda kutoa elimu kwa ujumla kwa wananchi wote nini faida ya lishe ndani ya jiji la Mbeya, hasa kata ya Itende kwa ujumla wake. Kabla hatujaja hapa, kuna elimu ilishapita kwanza kwenye vikao vya ndani ambayo mpaka sasa hivi wenye viti wa mitaa na wajumbe wa kamati za mitaa husika ndani ya hizi kata zetu wanaendelea na kutoa elimu. Kwa hiyo hapa tu wamekuja kutuongezea ni nguvu ya namna ambavyo utendaji na usimamiaji ni namna gani tuweze kusimamia zoezi la lishe, kwa sababu ni swala nyeti, kwa sababu ukiwa na wananchi ambao ni dumavu, ni namna ya kufikiri hata mkiwa kwenye mikutano na vikao mbalimbali, uchangiaji wa watu ambao uelewa wao uko chini kidogo unakuwa kama unawaburuza, lakini kumbe huwaburuzi ndio uhalisia. Lakini mimi naamini kupitia elimu hii tunakwenda kufunguka kwa kasi kata ya Itende na jiji la Mbeya kwa ujumla wake.
One SK News.